Hai wapenzi, I hope mko poa, karibuni sana darasani na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka yebo bandika kwa njia rahisi kabisa. Huyo ndo mteja wetu kama anavyoonekana. Awali tutaanza kwa kusuka nywele za ndani ambao tutasuka nywele ya mkono. Ndivyo ambavyo tunaandaa maandalizi ya kusuka yebo bandika yetu. Hii ni style ambayo ni simple sana na inakupa muonekano ambao ni mzuri, lakini usukaji wake ni simple. Kwa wewe ambao ulikuwa hujui jinsi ya kusuka yebo bandika, utafanya hatua kama hiyo hapo. Kulingana na mtindo wako utasuka, lakini zile nywele zako unavosuka, mwanzo wa nywele hakikisha unaacha kipande kama video inavyokuonyesha. Sisi huo ndo mtindo ambao tuliuchagua, lakini unaweza ukasuka kwa mtindo wowote ule. Kwa hiyo unasuka nywele ya mkono, lakini ile nywele ya mkono mbele lazima uache kipande. Haya, baada ya kumaliza kuacha kile kipande, utakwenda kukisuka kwa kinyume kama ambavyo tunaanzaga kusuka stitch. Utakipaka gel kidogo, then utakisuka kinyume kama ambavyo tunasukaga stitch. Baada ya hapo utaanza kupachika rasta kwa kusuka yebo bandika yetu. Sasa ndio yebo bandika hiyo ambayo tunaisuka hapo. Kwa hiyo ile nywele ambayo tuliacha mwanzoni tunatumia kusuka, na utakuwa unapachika rasta kama ambavyo unasuka kitunguu. Tofauti yake ni kwamba utasuka mkia ama hiyo yebo yetu, yebo bandika itakuwa ni nene. Ndio ambavyo sisi tulichagua kwa sababu inakuwa kama yebo faster. Kwa wewe ambao ulikuwa hujui jinsi ya kusuka staili hii simple ya yebo bandika, I hope nitakuwa nakwenda na wewe hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaiandaa mpaka tunavyokuja kuisuka na mpaka muonekano wake wa mwisho jinsi unavyokwenda kutokea. Nywele yetu tunaosuka inafahamika kama yebo bandika. Hatua za kufuata ni kama tulivyoanza, tumesuka nywele za mkono, utasuka kulingana na mtindo wako unavyotaka kusuka, lakini hakikisha katika msuko wako kila nywele utakayosuka mbele umeacha kipande. Haya, hizi ambazo unaziona pembeni hapa tayari tulishazisuka. Kwa utasuka kama ambavyo tunasukaga knotless ama vitunguu vingine unavyopachika vile. Sana sana tunavyosuka knotless huwa tunapachika hivyo, lakini tofauti ni kwamba hii itakuwa ni nene. Kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu yebo bandika, basi hii itakuwa ni staili nzuri sana ya kukufundisha kusuka yebo bandika. Zipo staili tofauti tofauti za yebo bandika. Kuna ile ambayo unaweza ukaisukia pembeni ukaja ukaishonea, na kuna hii ambayo ni ya kisasa zaidi na ni nzuri na ina muonekano ambao ni unique kabisa. Kwa tutaendelea kuisuka hivyo mpaka tutakapomaliza, then nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo sasa tutaishonea ili kupata ule muonekano wa yebo yebo kabisa. Haya, hapo tumeshamaliza. Then nakuonyesha ya pili. Kama ukuelewa kwenye ile ya kwanza, basi angalia ninavyoanza hii ya pili. Weka chana nywele yako vizuri, hakikisha umeipaka gel, then utapasua vipande vitatu. Baada ya vipande hivyo vitatu, utaanza kusuka kinyume kama ambavyo tunasukaga stitch vile tunavyoanza. Utasuka kama njia mara tatu mpaka mbili mpaka tatu, then utaanza kupachika. Utapachika kama ambavyo tunasukaga knotless kwa njia ya kinyume kule kwa nyuma. Kwa utasuka hivyo, na tunasuka hivyo kwa sababu yebo yebo ni nywele ambayo tunatumia ile sehemu ya nyuma. Ukisukia kwa mbele itaonekana kama mwanandani. Ukisukia kwa nyuma kama sisi ambavyo tunafanya hivyo, utapata muonekano wa yebo yebo. Kwa hiyo utakwenda kusuka hivyo. Hiyo yebo yetu ya pili, nimeifanya hii ya pili kwa sababu ya kama mtu umeshindwa kuelewa kwenye ile ya kwanza, basi uelewe kwenye ya pili. Haya, baada ya hapo sasa tumeshamaliza kusuka nywele yetu. Utaisuka vizuri kabisa, hakikisha unaisuka mpaka mwisho, na urefu utaweka kulingana na wewe utakavyopenda mkia wa mteja wako uwe mrefu. Sisi hatutaka uwe mrefu sana kwa sababu tutaweka tu tutazikunja tu kidogo nyuma. Haya, hapo na kuonyesha sasa, utatumia uzi wako na utautunga njia mbili kama ambavyo unaonyesha, na ni ule uzi wa kawaida ambao tunatumia kushonea. Haya, utaingiza sindano yako, fanya kama video yangu inavyoonyesha, usiweke loki kule kile kifundo. Utavuta, then hiyo huo uzi unaobaki utakwenda kuufunika pamoja na hiyo nywele. Then utakuwa unachoma nywele pamoja na ile rasta inatokea upande wa pili. Unachoma nywele na hakikisha hiyo rasta umeiwekea katikati. Kwa hiyo unachoma nywele ya mteja kwanza, then unachoma rasta kwa chini. Hiyo sindano inapita chini kwa chini, inatokea upande wa pili. Usipitishe juu kwa sababu uzi utaonekana juu. Ukishatokea upande wa pili unapita tena kwa chini hivyo hivyo. Kwa hiyo utakwenda kufanya hivyo mpaka utakapofika chini. Jamani, hii nywele ni nzuri, ni nzuri sana na ni simple, na kusuka kwake ni rahisi sana na ina muonekano ambao ni wa kipekee kabisa. Mtu hataweza kujua kabisa kwamba ulisuka na ukaishonea. Inaonekana kama mtu ambaye amesuka yebo faster, ile yebo kubwa kubwa. Unaona jinsi ambavyo inaonekana.
Ndio maana ikaitwa yebo bandika. Muonekano unakuwa ni mtu ambaye amesuka yebo, na utasuka kulingana na wewe unapenda ziwe ngapi, ziwe ndogo ndogo ama ziwe kubwa kubwa kama sisi ambavyo tumefanya. Sisi tulipenda ziwe yebo fast, ndio maana tukazisuka kubwa kubwa. Kwa hiyo utakwenda kushonea kwenye mkia, utafanya kama ambavyo video yangu inakuonyesha hapo. Utakuwa unachoma chini juu chini juu mpaka utakapomaliza mkia wa mteja wako kulingana na urefu wa nywele yake. Ukishamaliza mwishoni utakwenda kuiwekea loki. Unaona hapo tumetesti mkia wetu tumeubana vizuri, tunaweka loki. Unaona, weka loki yako vizuri ya kwanza, then weka loki ya pili. Nywele yetu itakuwa imeshafika mwisho na muonekano wake ni kama huu ambao unaonyesha hapo. Haya, twende kwenye ya pili na kufundisha tena. Ingiza sindano yako vizuri, vuta uzi wako mpaka ukaribie mwishoni. Ukiona unakaribia mwishoni, unaona? Ukishaona unakaribia mwishoni hapo tunapunguza kama uzi zimepishana, kisha unakata ili ziwe sawa. Then ule uzi utakwenda kuufunika, alafu utaanza kushona. Ni vema zaidi kama unataka kufanya hii, hakikisha umeangalia video hatua kwa hatua. Jamani, msiwe mnapenda kuangalia video unaruka baadhi ya vipande then mtu anakuja kuuliza hapa nilitakiwa nifanye vipi, na wakati kila kitu kimeelezwa kwenye video. Jitahidini kuangalia video hatua kwa hatua. Hii itakwenda kukusaidia wewe usije ukafeli wakati unafanya hili zoezi. Sasa practical ambayo utakuwa unafanya wewe mwenyewe. Madhara ya kuruka video, unajikuta kuna sehemu ambazo ni za muhimu unakuwa unaziruka, then sasa inakuja kukukwamisha wakati wa kufanya lile zoezi kwa sababu kuna sehemu hukuziangalia. Hakikisha unaangalia na unapitia hatua hizi ambazo mimi nakuelekeza hapo. Jamani, kwa wale ambao watahitaji kujiunga na mafunzo yetu, hivi vitu vyote ambavyo tunakufundisha hapa kupitia YouTube channel yetu, tunavifundisha darasani, chuoni kwetu na kwa vitendo zaidi kabisa. Imagine hapa unaangalia YouTube unaelewa. Vipi sasa ukiwa darasani? Kwa wale ambao tutapenda kujifunza na kujiunga na mafunzo yetu, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Namba zetu za simu ni 0673232339. Ukitupigia unaweza ukatupata kwa urahisi na utapata maelekezo yote yanayohusiana na kozi zetu. Kikubwa tunafundisha masuala yote ya urembo pamoja na ususi. Ukitaka makeup, ukitaka kupamba maharusi, ukitaka kusuka mitindo yote, mambo ya treatment za saluni zote tunafundisha kwa gharama ambayo ni nafuu kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe ambaye utapenda kujifunza mafunzo haya kwa vitendo na ukaribu zaidi, kama ambavyo mimi nakuelekeza hapa. Kwa upendo huu huu ndio unaopatikana darasani kwetu kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tunakukaribisha sana wewe ambaye utapenda kujiunga na sisi. Haya, hapo tutakuwa tumeshamaliza kusuka nywele yetu na tutakwenda kuona muonekano wa mwisho baada ya kumaliza mrembo wetu alikuwa akionekanaje. Jamani, hebu angalia hiyo nywele. Angalia jinsi ilivyo simple. Mtu hawezi kujua umepitia hatua gani. Kwa jinsi ninavyowapenda, sijatoa hatua hata moja ambayo sio ya muhimu. Zile hatua za muhimu zote nimekufundisha hapa vizuri kabisa, ili na wewe ndio ukasuke ukajiingizie kipato kwa njia rahisi kabisa. Unaona jinsi ambavyo inaonekana. So simple, mtu anaona kabisa umesuka yebo fast. Mimi niseme nawapenda sana. Tukutane tena katika darasa linalokuja. Kwaherini.